Sasa hapa wataalamu wa ilmu al-akhlaqi wamezigawa nafsi katika makundi matatu, sote tunazifahamu kwamba nafsi ya kwanza ni ile ammaratun bisui, kama vile surati Yusuf inavyosema, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisui. Na hii ndio tabia ya nafsi amara, kwa maana ya kwamba inakuamrisha kila mara kufanya maovu, kuzini, kuiba, kusema uongo. Nafsi ina tabia hiyo. Kwa hivyo binadamu katika mwili wake ana mapambano yanayojiri, mapambano baina ya nafsi na mapambano na akili. Akili kama tulivyosema ni maasum, inamuitia katika kheri, na nafsi inamuita katika shari. Haya ni mapambano endelevu katika maisha ya binadamu, na hiyo ndio jihadi kubwa. Lakini binadamu anapopanda daraja kiimani, nafsi yake inaitwa an-nafsul allawama, ile nafsi ambayo hata kizini siku hiyo hana raha. Ni kweli kafanya maasi, lakini angalau kuna kitu kinamgusa kwamba nimemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anapofanya maasi anajilaumu, na ndio Mtume akasema annadamu tauba, kule kujuta ni sehemu katika tauba vile, kwamba mtu akifanya maasi yani awe anasikia vibaya. Sayyi'atun tasu'uka khairun min hasanatin tu'jibuka, kwamba lile ovu unalolifanya likakuumiza ni bora zaidi kuliko jema unalolifanya ukaona fakhri. Yani mtu kaswali usiku basi akahisi fakhri sana kwamba amefanya jambo kubwa sana, na mtu mwingine akafanya maasi yakamuumiza, akakosa raha siku ile, akahisi amefanya jambo kubwa. Hiyo ndo sayyi'atun tasuka. Sasa nafsu lawama ni ile nafsi ambayo inajilaumu kila mara, kwa nini nimefanya, kwa nini nimefanya. Na hii nafsi ni nzuri kwa sababu inaweza ikakunyanyua daraja. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu, kwamba zipimeni, zihisabuni nafsi zenu kila siku kabla hamjahesabiwa siku ya Kiyama. Yani kila siku uanze kupima yale maasi uliyoyafanya na zile kheri, uahidi nafsi yako kutokurejea na kufanya tena yale maasi. Utakuwa utapanda daraja kiimani. Hivi ndivyo muumini anavyotakiwa, kwamba halali ila baada ya kujiuliza ni mangapi mabaya kafanya siku ile, ili asiyarudie mambo yale. Kwa hivyo an-nafsu lawama, kama Qur'ani inavyosema, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin-nafsi allawama. Nafsi yenye kujilaumu inaweza kukua, inaweza kupanda daraja. Ikishapanda daraja itafikia katika nafsi ya tatu, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Nafsi tulivu, haina wahka, imetulia, haina pupa na maisha ya duniani. Hii ni nafsi kubwa. Hii ndiyo nafsi ya mitume, manabii mbalimbali na watu watukufu kama maimamu, kwamba nafsi zao zimetulia, hawana papara na maisha ya duniani, tayari wako katika ilmu yaqini, ainul yaqini na haqqul yaqini. Hili ni daraja la tatu ambalo kila mmoja katika sisi.